Well, kwa mara nyingine tena Zarina Hassan amefunguka na kuendelea kumkingia kifua mtoto wake Rafael ambaye siku za hivi karibuni, japo si sana, kipindi cha kati hapa can say, mtoto huyu alizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuingia live na kusema kwamba yeye ni mwanaume ambaye hajakamilika kwa kutumia tafsida. Hapo unaweza kunielewa kitu ambacho nimekimaanisha, kwa maana ya kwamba alisema yeye hana hisia na wanawake bali ana hisia na wanaume wenzake, na akadiriki kusema kwamba he is a gay. Kwa ni jambo ambalo liliwapa watu mshtuko kidogo, na wengi sana wakawa wanasema hapana, wewe kitu ambacho umekifanya si kizuri, unaona. Na watu wengi sana kwenda kwa Zari kama kushtaki kwamba umemwona mtoto wako amefanya kitu fulani na mambo mengine kama hayo. Sasa Zarina Hassan alikuwa anawajibu watu. Kabla sijakukumbusha jibu ambalo kipindi kile Zarina Hassan alilijibu, ngoja ni kuendee kwenye story ambayo Zari pia amepata kufunguka kwa mara nyingine kuendelea kumtetea mtoto wake kwa kitu ambacho alikifanya. Unafahamu kabisa kwamba Zarina Hassan yuko Bongo, na siku ya kwanza tu baada ya kupokelewa pale airport, alifanyiwa mahojiano fulani akiwa kwenye gari kuelekea nyumbani sasa kwa Diamond Platnumz kama sikosei. Alifanyiwa mahojiano na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ni kuhusiana na ujio wa Diamond Platnumz kwenda kule South Africa. Ilikuwaje, aliweza kumfanyia mapokezi ya namna ile, lakini pia hata kwa habari ya King Bae wake nilikusogezea hiyo story nikakueleza kwa kina zaidi Zarina Hassan ambavyo alijibu, na miongoni mwa issue ambayo aliulizwa na akafunguka tena kwa mara nyingine ni hii hapa kuhusiana na mtoto wake Rafael, na amejibu hivi. Zarina Hassan anakuambia kwamba mtoto wake hayuko shoga kama vile ambavyo watu wanafikiria, ama he is not a guy. Sema yuko katika umri wa teenager ama foolish age I can say. Kwa hiyo ni mtu ambaye akiingia live anapenda sana vituko, hata kama si live, lakini hata kama hajaingia live ni mtu ambaye yani hivyo yani unafahamu kuna ule umri fulani ukiwepo basi unakuwa kama ni umechizika chizika fulani. Kwa hiyo ni mtu wa matani, akiingia live anapenda sana kuwa funny. Hata the way watu wakimrequest akiingia nao live anakuwa anajibu tu, anafanya kile ambacho anajisikia yeye kukifanya kwa ajili ya furaha yake mwenyewe, hata kama wengine mumfikirie vipi. Kwa hiyo the way alivyojibu kwamba pale he is a gay ni katika harakati tu za kujifurahisha yeye. Mbali na kujifurahisha alikuwa anazungumza kama kiutani fulani hivi, kwa sababu ni mtu wa jokes jokes, ni mtu wa hivi yani, kwa sababu hata baada ya kutoka pale mamake anasema kwamba alimuuliza, lakini akasema mama, I'm doing for myself, sijui nini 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 na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko hivyo. Mara nyingi sana huwa hata vitu anavyovifanya Zari anasema da, muda mwingine unashangaa kweli ni kwa nini amefanya hivi, lakini unapogundua kwamba ni mtoto bado yuko chini ya miaka 18, kwa hiyo unamuacha tu, kwa sababu wewe unaishi naye unamfahamu vizuri sana the way alivyo. Kwa hiyo hizi pressure za watu wengine hazikusumbui. Na Zari anakuambia imefikia kipindi wamezoea, kwa sababu anaweza akafanya afu kimuuliza anasema bana mama, na issue nyingine yaani tuseme anatetea, anajaribu kusema kwamba nimefanya tu kwa utani, lakini end of the day anasema kwamba haya ni maisha yangu na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Zari amejaribu kutujibu hivyo kwa mara nyingine, japo kuna lile jibu ambalo lilijibu kipindi cha nyuma kidogo, kipindi kile ile kesi ama hiyo issue inawakawaka, kwa sababu unafahamu hata Mange Kimambi pia ni miongoni mwa watu walioingilia kati hiyo issue, na kwa mara ya kwanza kabisa tukamuona Zari akimtetea, I mean Mange Kimambi akimtetea Zari, wakati siku zote huwa anamuandama sana ama anamsakama, huwa hamuongelee vizuri Zari, lakini kwenye kesi ya huyo mtoto alizungumza akasema watu wamwache Zari. Unaona, kwa maana ya kwamba yule bado ni mtoto mdogo, vitu anavyovifanya sio kwamba ni kweli yuko hivyo. Lakini pia akadiriki kusema light kama ingekuwa nchini Marekani hawa wote wanaomwambia kwamba yule mtoto ni gay basi wangeshtakiwa ama kufungwa kabisa, kwa sababu ni kosa kisheria. Kwa hiyo watu Mange ni kama aliwastopisha watu kuendelea kuzungumza vile ambavyo anazungumza kwa kumuhusisha huyu mtoto, labda ni kweli yuko vile. Na yeye alisema mzazi ndo anaelewa zaidi, unaona. Kwa hiyo na akasema kabisa kwamba Zari right now anapitia wakati mgumu sana, kwa maana kwamba kila mmoja yuko hivyo anamwambia kwamba Zari sijui ni na nini na mambo mengine kama hayo. Na Mange alijaribu kusema kwamba Yule bado ni mtoto, alafu ana choice zake kwa sababu bado yuko chini ya umri wa miaka 18. Light kama angekuwa ameshafikisha huko umri wa miaka 18 kuvuka na vitu vingine kama hivyo, labda hapo ndo ingeanza kufanya nini, mngeanza kuzungumza mengine. Lakini ukiachana na jibu la leo hii la Zari ama la siku ya jana la Zari, not siku ya jana, siku ile ambayo amekuja baada ya kufanyiwa interview, ukikompare na lile jibu lingine ambalo lilijibu kipindi kile kile, kwa sababu baada ya watu kuona ile live yake Raphael kusema kwamba he is a gay, watu sasa wakaona huku hapana, ngoja tuende kwa mama yake, wakamwakia moto mama yake kwenye kila posti ya Zari. Watu wakawa wanamwambia Zari, mtoto wako anachofanya sio kizuri, sio ni na nini. Zari akamkingia kifua. Kuna jibu ambalo alijibu akasema kwamba he actually has a girlfriend. Alisema kabisa kwamba yeye Raphael ni mtu ambaye ana girlfriend wake na amechoka takataka kumtongoza DM wanawake wakubwa, kumtumia utupu wao, wengine kuombaomba dola. Maybe it was a good thing to say he's a gay now, you will chill and leave him alone. Yani alimaanisha kwamba mtoto wake ana girlfriend. Umeona? Ana girlfriend na vile vile amechoka ama amechoshwa na zile takataka zinazomtongoza DM. Kwa hiyo pointi ya Zari hapa alikuwa anamaanisha kwamba alisema vile ili kuwanyamazisha wale wote ambao wanamsumbua. Kwa maana kwamba ukiwa unamsumbua mtu alafu ukaja kugundua unayemsumbua kumbe sio mwanaume, yani sio mkamilifu, wewe mwenyewe utapata mshtuko na kusema kwamba hapana, hapa si mahali sahihi, hapa nifai kabisa, hawezi kuwa boyfriend wangu kwa sababu ni mtu ambaye anakwambia hayuko interested na girls. Sasa huyo mtu unawezaje kuwa kwenye mahusiano naye ya jinsia nyingine tofauti, unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye alizungumza hivyo kwa sababu amechoshwa na takataka kumtongoza DM, lakini Zari anakwambia wanawake wakubwa walikuwa wanamtumia picha zao za utupu na kumuombaomba dola. Kwa hiyo pengine alivyosema hivyo kwake ilikuwa ni kitu cha kizuri sana kwake kujilinda ama kuwastopisha wale wanawake wengine wote ambao walikuwa wanamsumbua kwa kumuomba dola, kwa kumtumia picha za utupu na kumtongoza. Na Zari alituambia kabisa kwamba ana girlfriend wake, kwa hiyo amefanya hiko kwa tunyamaze, tumwache yeye na maisha yake na ishu nyingine kama hizo. Alimkingia kifua kwa staili hiyo, lakini kuna siku nyingine alionekana Raphael akiingia live na akikanusha, akizungumza maneno kama yale ambayo mama yake aliyazungumza. Watu wakafikiria labda Zari amemwambia aingie tena akanushe yale maneno ili wasiendelee tena kumpa pressure na mambo mengine kama hayo. Haikutosha, kuna kipindi cha kati hapa Zarina pia alikuwa na kama na strip fulani hivi na watoto wake wote na wa kiume walionekana kama hapo kwenye boti na issue nyingine kama hizo. Raphael bado alikuwa anaonekana kama kuhug na wenzake wa kiume wenzake. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna siku pia aliingia live akawa kuna kituko fulani hivi ambacho alikifanya Raphael, ikazua tena mjadala upya. Alikuwa anajiangalia kioo alafu design fulani hivi mdomo wake sio alikuwa anafanya nini, kwa hiyo aenda pale kwenye kioo, unajua zile kiss zile, yes sijui umenielewa, zile kama nini vile, romantic things ndo alikuwa anajaribu kufanya pale na kioo, unaona. Kwa kile kitu kilikuwa kimewashangaza watu na kuanza kuunganisha dots. Zarina Hassan alituambia huyu hana hivyo vitu, sasa mbona huku tunazidi kumuona hivyo? Sasa Zarina Hassan kwa jibu ambalo amelijibu kwamba Raphael ni mtu wa matani sana, ama ni mtu ambaye bado ana ule I mean, hayuko katika ile age ya kuchizika chizika, yani akivuka hiyo ndo kidogo labda anaweza akatulia, akawa na aibu, akawa na akili za kiutu uzima, labda yupo katika ile age ambayo anapenda sana vitu hivyo, anakuambia kabisa mama na issue nyingine kama isikuwa imefika kipindi mpaka wanamzoea. Kwa hiyo huenda labda ndivyo alivyo, kwa hiyo inabidi na sisi tumzoee kama ambavyo mama yake amemzoea na kuona ni hali ya kawaida, kwa sababu mtu ambaye anamjua mtoto vizuri ni mama yake ambaye anakaa naye 24 hours in 7 days, ama siku zote yeye anakaa naye, kwa hiyo anakuwa anamuelewa. Lakini pia kuna wengine walijaribu kumtetea huyu mtoto kwamba he is not a gay, kwa sababu gay huwa hajifichi, anaonekana. Lakini ukijaribu kusikiliza vizuri hata sauti ya huyu mtoto, wala haipo kivile kigeigei, ni mtu ambaye sauti tunaona kabisa ni bezi, ni mtu wa kiume. Hata mambo yake, matendo yake mengi sana ukijaribu kumfuatilia hana viashiria kabisa vya kuwa gay, unaona. Kwa hiyo unapata kujua kabisa kwamba ni kwa sababu kile kitu hakifichiki. Wewe mwenyewe unawafahamu magay wengi hapa Bongo na nchi nyingine, ni watu ambao hata katika mwendo unabadilika, unaona. Kujibinua kwa sana, kufanya hiki, yani kupinda hivi kiuno kidogo ni sana, kufanya hiki kwa sana, yani kuna vitu ambavyo Ili waweze sasa kubadilika ule muonekano wao, lakini Raphael hayuko hivyo. Yuko Raphael kama Raphael wa kiume, sauti kama unavyosikia ni bass, na mambo mengi anayoyafanya yote ni yanaashiria kabisa yeye ni mwanaume kamili. Kwa hiyo hayo yote anayoyafanya ni basi tu ndio hiyo full shade aliyokuwa nayo, lakini pia bado ni mtoto. Zarina Hassan ametuambia hivyo, lakini awali alituambia ni mtu ambaye ana girlfriend wake. Amefanya hivyo ili kuepusha zile takataka ambazo zinamsumbua kumtongoza DM na kumuombaomba dola na kumtumia picha za utupu waweze kunyamaza. Yeye amefanya hivyo kuona kwamba hiyo itakuwa ni the best way ama the best thing kusema hivyo, ili kuendelea kujilinda mwenyewe kwa sababu amechoshwa na huo usumbufu. Mtazamo wako ni upi baada ya Zari kuzungumza hivyo kwa mara nyingine tena? Utaniambia, lakini usisahau kudrop comment, I mean, usisahau kushare na kulike pia. Comment yako ni ya muhimu na tutapita nayo. Sina la ziada ni.